Wakosha. Yaani kumbe na wewe una macho.
Umekucha. Misoji, hivi ushakuona kuna binadamu anakaa hana macho? Ukiona ana macho huyo kipofu. Mimi si nimekaa hapa naona naangalia simu nafanya nini? Nina macho ndio maana unaona naangalia simu nachezea simu. Wewe vipi?
Ah, kumbe na wewe una macho. Wakosha. Kumbe una manyonyo.
Jesus is Lord.
Unasemaje wewe?
Kumbe una manyonyo.
Amanyonyo kwa?
Jesus.
Si hayo?
Umeanza mambo yako. Umeanza mambo yako. Hapo ni kama matusi unanitukana ujue. Manyonyo yako wapi sasa? Mimi nina manyonyo haya.
Halimatusi yake nkosha wewe na kuuliza kumbe una manyonyo.
Umeanza kuongea kilugha chako. Sikiliza. Haya sio manyonyo. Hichi ni kidari, kifua. Sawa, hichi ni kifua. Umeelewa vizuri? Kifua cha mwanaume ndio hichi, unaona? Hichi.
Kifua.
Mbavu. Unajua kidari mbavu ndio mimi. Hizi sio hii sio manyonyo. Mimi sio msina manyonyo. Mimi sio mwanamke, mwanamke ndo anakuwa na manyonyo, mwanaume anakuwa na kifua. Sawa Misoji? Niache, niko busy na maisha.
Ah, kifua. Na hayo manyoya hayo.
Nini?
Hayo hivi hayo manyoya hayo kama ya mbuzi hayo. Hayo. Kama ya paka hayo.
Mimi nina manyoya kama ya mbuzi.
Sina yaona hayo.
Wewe hivyo una matatizo gani lakini? Hebu niache mimi na mambo yangu. Hizi haya sio manyoya. Hizi zinaitwa garden. Washaelewa hii. Umeona? Yaani mwanaume halisi lazima awe na hichi. Ukiona mwanaume hivyo unajua mazingira yake na kidogo inabidi tuanze kumwangalia vizuri. Je, iko so ni kweli mwanaume? Lakini lazima ni mwanaume garden love afu unakuwa na hapa nini? Unyama, unajua yani ndio hivyo. Kwa hiyo sio haya sio manyoya ya mbuzi. Usinifananishe na mbuzi, mbona usinifananishe na paka.
Manyama.
Manyama? Manyama ya kwa?
Sio manyama eti.
Nimekwambia unyama, sio manyama, yani unyama, hizi nywele hizi unyama.
Ah, ukosi manyama.
Yaani ingekuwa na uwezo mingi kukuwa na kutia mibao, mimi nakwambia ukweli.
Bago.
Nimekwambia hivi, hizi ni nywele. Sawa? Unyama mwingi. Yaani unyama maana yake tunaongea, sijui hata kuelewesha kwa sababu mtu mwenyewe anamuelewesha hajasoma. Kwani endelea na mambo yako.
Bagosha, wewe una macho au hauna?
Jesus is Lord.
Eti.
Soji. Kuona hizi mimi hapa nakaa naangalia na naangalia kutumia nini kama sio macho. Hebu acha mambo yako bana. Mimi nimechoka na maswali yako ujue.
Ha, kumbe unayo eti? Yako wapi? Eti.
Yako wapi au sio? Wajifanya jizima data. Dishi lako limeyumba.
Ha.
Mimi mwenyewe dishi langu limeyumba vile vile. Sawa wewe mbwa? Sasa nisikilize.
Ha.
Mimi na wewe tutaelewana vizuri.
Data. Data tena. Mimi nimekuwa data.
Kwa hiyo unataka kujua nini? Unataka kujua macho yangu kwa sehemu gani? Nikwambia alipo. Yapo mgongoni.
Ha, kwenye mgongo. Huo mgongo uko wapi? Mbele nyuma?
Misoji. Ah! Nisikilize, niache. Niache mambo yangu bana wewe. Wewe vipi? Nimekuchoka.
Bagosha. Kumbe na wewe unazo hizo, sijui lips mdenda unasema.
Mdenda. Ah, sikiliza, acha ushamba, zinaitwa lipsidenda. Ninazo ndio. Unaziona hapa au zioni?
Ah, lips denda. Ay, lips denda hizo zinakaaga wapi?
Jesus is Lord.
Si ndio hapo ulipoziona bana na wewe? Vipi? Ah.
Wewe ni mtu wa ajabu, yaani una vitu vingi vingi tu.
Ndani ya familia amani imepotea. Mke haelewi tena, anajiuliza ni namna gani anaweza kumridhisha mke wake. Tunamwambia jibu ni D-Power Powder, ni dawa asili ya kurudisha heshima ndani ya ndoa. Kwa mwanaume unayewahi huwezi kurudia tendo, hiyo ndio dawa yake. Wahi sasa ujionee na wewe, ni bei nafuu sana. Furahia huduma yetu, ni T-Power Powder, piga mwingi kwa raha zako.